Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, yeye aliyeniwezesha na mambo yakaenda vizuri.
Ariko Imana yo mw'ijuru ihimbazwe, yo yamfashije kandi ibintu bikagenda neza.
Mungu abarikiwe sana.
Imana ihimbazwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa haraka zaidi tutajifunza neno la leo.
Ndiko ndihuta ijambo ry'uno munsi.
Neno la leo, haleluya, tutajifunza kuhusu nguvu ya msamaha.
Ijambo ry'uno munsi, haleluya, tuza kwiga ku ijambo rivuga ngo inkomezi zo kubabarira.
Hebu sema nguvu ya msamaha.
Vuga ati inkomezi zo kubabarira.
Nguvu ya msamaha.
Inkomezi zo kubabarira.
Bwana asifiwe sana.
Yesu ashimwe.
Wakati najifunza neno hili,
Igihe ndiko ndiga ijambo, narabajije Imana,
nilimuuliza Mungu, nini maana ya nguvu ya msamaha?
ni iri jambo risobanura iki?
Mbona umenipa neno hili kwa mwisho wa mwaka?
Kubera ko umpaye iri jambo ku mwisho w'umwaka,
Na sasa hivi ni nini Mungu unataka kuzungumza na kanisa lako?
kandi muri iki gihe ni biki Imana? Ugomba kuvuga iki n'ishengero ryawe?
Nikaendelea kusikia sauti inaniambia nguvu ya msamaha.
Numva ijwi riko rirambwira ati inkomezi zo kubabarira.
Nilikuwa na siku naliandaa,
Nari maze iminsi ndaritegura,
na jana mpaka usiku nikawa naliandaa, lakini namuuliza Mungu, acha neno lako likafanya kazi ndani ya watu wako.
na nijoro nariko ndaritegura, ariko nguma maze Imana, reka ijambo ryawe rikora igikorwa mu bantu bawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Nguvu ya msamaha.
The power of forgiveness.
La kwanza,
Icya mbere,
ukiwa na wako kunakuwa kuna upendo.
muri wewe habamo urukundo.
Huwezi kuwa unasamehe bila kuwa na upendo.
Ntushobora kubabarira udafite urukundo.
Msamaha siku zote vinaambatana na upendo.
Kubabarira iminsi yose bifatana n'urukundo, kandi iyo uriko urababarira
Na pia unapokuwa unatoa msamaha vinaambatana na amani.
bijyana n'amahoro.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tuwe na amani na watu wote.
Cyo gituma Bibiliya ivuga iti tugiranire amahoro n'abantu bose.
Huwezi kuwa na amani na watu na wakati umemweka mtu kwenye roho yako, hutaki kumsamehe, hutaki kumsamehe, umemfunga ndani ya moyo wako, hautaki kusamehe.
Ntushobora kugira amahoro n'abantu kandi hari umuntu ufise mu mutima wawe, umuntu utagomba guharira, umuntu utagomba guharira, wamuzirikiye mu mutima wawe, ntabwo ugomba kumuharira.
Mungu akaniambia neno hili nimekupa kwamba ni nguvu ya msamaha.
Imana imbwira iti iri jambo nariguhaye ni inkomezi zo guharira.
Ninakuombea siku ya leo, utakapoanza mwaka mpya, uwe na nguvu ya msamaha ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, kusamehe maadui zako, kusamehe waliokukosea, kukusamehe waliokuudhi.
Ndagusabiye kuri uno munsi, aho ugira utangure uwundi mwaka mushasha, ugira inkomezi zo kubabarira umutima wawe, umutima wawe, kubabarira bakugiriye nabi, kubabarira bagucumuyeko, kubabarira bakubabaje.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Mfano mmoja katika Biblia, mtumishi wa Mungu Stefano.
Karorero kamwe muri Bibiliya, umukozi w'Imana Stefano.
Stefano alipokuwa akipigwa mawe, lakini yeye alikuwa akiomba Mungu.
Stefano igihe bariko baramutera amabuye, ariko we yariko arasenga Imana, yavuze amajambo abiri: Data, ndasavye ubaharire.
Aliomba mambo mawili: Baba, naomba uwasamehe. Pili, maana hawajui wanalolifanya.
Icya kabiri, kuko batiyo kubabarira.
Asingekuwa na upendo ndani yake, asingesema Mungu wasamehe.
Iyo atagira urukundo muri we, ntabwo yashoboye kuvuga ati Imana baharire.
Na pili, hawajui walitendalo, ambayo ilitengenezwa na ikajengeka ndani ya Stefano.
Inkomezi zo kubabarira, inkomezi zubatswe zirakomezwa muri Stefano.
Mfano mwingine wa pili ni Yesu alipokuwa msalabani.
Akandi karorero ni Yesu ari ku musaraba, amaze kumanikwa ku musaraba ataracikana,
Wakati ametundikwa msalabani, kabla hajakata roho, wale wengine walikuwa pamoja nao msalabani, wale wezi wakaanza kumdhihaki kwamba wewe ni Mungu wa aina gani, utabambaje na sisi?
bajya abandi bari babambwe hamwe, batangura ku mutwe kumushinyagurira ati wewe uri Imana nke, wewe wabambwa gute hamwe natwe?
Lakini Mungu Yesu Kristo aliwasamehe, maana walikuwa wajui walitendalo.
Ariko Yesu yarabahariye, kuko ntibari bazi icyo bariko barakora.
Inawezekana katika njia zako, katika mapito yako, kuna watu walikuumiza, kuna watu walikuumiza.
Birashika mu ngendo zawe, mu bana ba mu ngendo zawe hari abantu bakubabaje, hari abantu bakubabaje.
Siku ya leo samehe, samehe, ili Mungu aweke jambo jipya ndani ya maisha yako.
Kuri uno munsi baharire, baharire, kugira ngo Imana ishyire ijambo rishasha muri wewe.
2024 ni mwaka wako wa kubarikiwa, lakini hauwezi kubarikiwa
2024 ni umwaka wo guhezagirwa, kandi ntushobora guhezagirwa kandi mu mutima wawe ufise abantu,
wakati umeweka watu ndani ya moyo wako. Moyoni mwako umejaza watu, umewajaza watu, ukikutana nao unawachekea, wakikuangalia sura iko vizuri, lakini
umutima wawe wujuje abantu, wujuje abantu, uhuye nabo urabatwengera, ariko bakuravye mu maso bakubona usa neza,
Moyo wako.
Barabugariyeyo.
Siku ya leo fungua watu hao ili Mungu apate nafasi ndani ya moyo wako, ili Mungu aweke kibanda ndani ya maisha yako.
Uno munsi ugurura abo bantu kugira ngo Imana ironke ikibanza muri wewe, kugira ngo Imana itange ironke ikibanza mu buzima bwawe.
Fungua ili ndoa yako ibaki salama,
Ugurura kugira ngo inzu yawe imere neza, kugira ngo umugabo wawe amere neza, kugira ngo umugore wawe amere neza, abana bawe babahe amahoro.
ili mume wako akae salama, ili mke wako akae salama, ili watoto wako wakae salama. Nguvu ya msamaha.
Inkomezi ziri mu guharira.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Mwanadamu anashindwa kusamehe mwanadamu mwenzake.
Abana b'abantu, umwana w'umuntu biramugora guharira umugenzi wiwe.
Kila ukimsamehe,
Kumuhariye
kesho akikosea tena
ejo yongeye agacumura, uca umwibutsa ibyo yakoze kera,
unamrudisha kule kwa yale aliyofanya, kwamba huyu wewe unakumbuka uliyofanya haya,
ati uribuka ibyo wigeze gukora, wakoze uku, wakoze n'ibi, wakoze n'ibi, wakoze n'ibi.
ulifanya na hivi, ulifanya na hivi, ulifanya na hivi, ulifanya na hivi. Ina maana kwenye roho yake hajasamehe kweli kweli.
Ni ukuvuga mu mutima wawe ntabaraharira neza.
Biblia inasema ya kwamba Mungu anaposamehe watu dhambi zao
Bibiliya ivuga iti Imana ihariye abantu ibyaha byabo, ntiyongera kwibuka ibicumuro byabo.
hakumbuki tena makosa yao. Huyo ni Mungu akikusamehe, hakumbuki makosa yako, hata kama uliua, hata kama ulizini, hata kama ulitukana.
Imana iguhariye ntiyongera kwibuka ibicumuro byawe, nubwo waba warishe, nubwo waba warasambanye, nubwo waratukanye abantu, Imana iguhariye ntiyongera kwibuka ibyarenganye,
Mungu akikusamehe hakumbuki makosa yako ya nyuma, hakumbuki aliyotenda nyuma.
ntiyongera kwibuka ibyarenganye.
Anaanza pale ulipoanzia, anaangalia mbele, anaangalia mbele.
Tanguriraho uhejeje, karaba imbere, Imana iraba imbere.
Na ndio maana tunasema heri mwisho
Nicyo gituma tuvuga tuti ati ni iherezo niryo ryiza kuruta intango.
kuliko mwanzo. Watu wanaangalia mwisho kwa mwanzo wako, wanakusoma mwanzo wako, hawajui kwamba Mungu alikubadilisha, Mungu alikutengeneza, Mungu alikutengeneza.
Abantu bama baraba itanguriro, bakaraba itanguriro ryawe, ntibazi yuko Imana yaraguhinduye, Imana yaragukoze ukundi, Imana yaraguhinduye.
Wamebaki kusoma historia yako tu.
Baguma baraba gusa ibya kera, ugendagenda ati uyu yari umusambanyi, aho ugendagenda ati uyu yari igisuma, aho ugendagenda ati uyu yari ameze uku.
Unapotembea, huyu alikuwa ni mzinzi. Unapotembea, huyu alikuwa ni mwizi. Unapotembea, huyu alikuwa ni hivi na hivi. Lakini sikiliza, hajui agano lako na Mungu, hajui wewe uliagana nini na Mungu.
Ariko umviriza, ntuzi iby'imbere, ntibazi ibyo uvugana n'Imana.
Mungu akikusamehe, amesamehe.
Imana iguhariye, iguhariye, kwejeje, kwejeje, ikiguhingura ikakugira mushya.
Akikutakasa, amekutakasa, anakufanya upya tena. Heri yangu siku ya leo ujue nguvu ya msamaha ni nini.
Uno munsi umenye inkomezi zo guharira.
Acha kukumbusha watu walioyafanya, acha kukumbusha watu walioyafanya.
Reka kwibutsa abantu ibyo bakoze, reka kwibutsa abantu ibyo bakoze.
Ukiona mwenzako amekosa, piga magoti kwa Mungu, muombe.
Iyo ubonye umugenzi acumuye, pfukama imbere y'Imana umusengere.
Hilo ndio Ukristo, huo ndio Ukristo.
Ubwo ni bwo Bukristo, ubwo ni bwo Bukristo.
Tuombeane, tuombeane, tuchukuliane mizigo, maana safari ya kwenda mbinguni sio safari ndogo.
Dusengeranire, dusengeranire, twikoreranire imitwaro, kuko urugendo rwo kuja mu ijuru si urugendo rworoshe.
Tutasoma neno ya Mungu
Tujya dusoma ijambo ry'Imana
katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 59 mpaka 60, mstari mmoja tu.
mu Byakozwe n'Intumwa, igice c'indwi ku murongo wa 17.
Tusome katika jina la Yesu.
Dusome mu izina rya Yesu.
Matendo ya Mitume sura ile ya 7:59. 7:59.
Ibyakozwe n'Intumwa 7:59.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. 60 Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kutawa kwake. Amen.
Amen. Alipowasamehe, alipoomba Mungu usiwahesabie dhambi hii.
Amaze kubabarira, amaze gusenga ati Mana, ntubaharure kwiki cyaha.
Hivi wewe kupigwa mawe unafikiri mchezo?
Wewe wibaza guterwa amabuye n'isaha, ugaterwa amabuye ukavuga ati Mana, ntubaharure kwiki cyaha, bakagukubita ati ntubaherure kwiki cyaha.
Unapigwa mawe unasema Mungu usiwahesabie dhambi hii. Watu wanakupiga, usiwahesabie dhambi hii. Sio kazi rahisi.
Si ikintu cyoroshe.
Huyu mtu alikuwa
Uyu muntu
Haleluya.
Haleluya.
Stefano akasema, "E Bwana, dhambi hii, dhambi hii usiwahesabie tena, usiwahesabie tena, uwasamehe, maana hawajui walitendalo."
Stefano avuga ati Mana, iki cyaha, iki cyaha ntukibaharure, ntukibaharure, ubababarire, kuko ntibazi ivyo bariko barakora.
Ukisoma chini pale kwamba na Sauli alikuwa akiona,
Usomye hajya gato usanga ngo na Sawuli yariko aravyitegereza.
huyo alikuwa ni shahidi, ili apeleke kile ambacho amesikia.
Uyo niwe yacabona kugira ngo ajane ibyo yumvise.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe.
Alikuwa akisikiliza, akisikiliza jinsi mtumishi wa Mungu Stefano akipigwa mawe, akidhihakiwa.
Yariko yumviriza, yumviriza uko umukozi w'Imana Stefano ariko arakubitwa, ategwa amabuye.
Biblia inasema kabla hajakata roho, kabla hajakata roho, ina maana kwamba hakupenda kukata roho akiwa na manunguniko juu yao.
Bibiliya ivuga ati ataracika, ataracika. Ni ukuvuga yuko ntiyashatse gucikana gifise abantu ku mutima,
Hakupenda kukata roho ili iwe kizuizi kwa yeye kuingia mbinguni.
ntiyifuje ko yocikana atarabirangiza kugira ngo ntibimubere igisitaza imbere y'Imana.
Akasema dhambi hii
Avuga ati iki cyaha ntukibaharureko, bisigura ngo ubaharire, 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 kuko ntibazi icyo bariko barakora.
usiwahesabie tena. Ina maana uwasamehe, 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 maana hawajui wanalolitenda. Huyo alikuwa ni Stefano.
Uyo yari Stefano.
Sasa leo hii unamweka mtu kwenye roho yako, hutaki kumsamehe, hutaki kumsamehe, hutaki kumsamehe.
Uno munsi wewe ushyira umuntu mu mutima wawe, ushaka kumuharira, ushaka kumuharira, ushaka kumuharira, ahubwo arenganye, wewe uca utangura kumuvugavuga.
Kila anapopita wewe ni mtu wa kumsema sema tu. Kila anapopita wewe ni mtu wa kumsengenya sengenya.
Uko arenganye utangura kumuvugavuga, uko arenganye wewe uca utangura kumusiga ibyondo.
Kila anapopita wewe ni mtu wa kumchafua chafua tu. Sikiliza nikwambie, ukiwa na roho ya namna hii, mbinguni hautaingia.
Umviriza nakubwiye, ufite uwo mutima mw'ijuru ntuzojayo, mw'ijuru ntuzojayo, mw'ijuru hazojayo abejejwe, abantu bahariwe ibyaha byabo.
Mbinguni hautaingia. Mbinguni kunaingia watakatifu waliosamehewa dhambi zao. Haijalishi ni dhambi gani, haijalishi uliua, haijalishi ulizini, haijalishi uliwasharati, saa ya Bwana ikifika unasamehewa totally, unasamehewa totally, na Mungu hakuhesabii dhambi tena.
Ntibisaba ngo ni ibyaha bimeze gute, nubwo wowe warishe, nubwo wowe warasambanye, nubwo wowe warakoze ibihambaye, isaha y'Imana igeze uzobabarirwa, uzobabarirwa, kandi Imana ntizosubira kubiguharurako.
Wanadamu watakuona kwa image nyingine,
Abana b'abantu bazokubona wahindutse,
lakini wewe kuna kitu umebeba ndani ya roho yako.
bazoguma bakubona ukundi, ariko wowe hari icyo wakiriye mu mutima.
Ni kizito kizito, kwa sababu una ahadi na Mungu.
Kizoba ari ikintu gikomeye kuko uzoba ufise isezerano n'Imana, uzoba ufise isezerano n'Imana.
Una ahadi na Mungu. Kuna jambo Mungu alizungumza na wewe, hakuzungumza na huyu.
Hari ijambo Imana yavuganye nawe, ntiyavuganye n'uwundi.
Kuna jambo ambalo Mungu alikuahidi kulifanya kwenye maisha yako, hakuzungumza na huyu.
Hari ijambo Imana yagusezeraniye gukora mu buzima bwawe, nta wundi yavuganye nawe.
Na ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza kumuita mwanaume na akamchagua, lakini mke hakumchagua.
Nicyo gituma rero igihe kimwe kimwe Imana irashobora guhamagara umugabo ikamutoranya, ariko itatoranije umugore.
Wakati mwingine anaweza kumuita mke, lakini mme hakuitwa.
Ikindi gihe irashobora gutoranya umugore, igahamagara umugore ariko idahamagaye umugabo.
Sasa hapo sasa ndio kuna mtanange mkubwa.
Aho rero no vyama bikomerera.
Maana yake wewe kikwazo chako ni huyu,
Ni ukuvuga wewe uzoca kugora azoba uwo nyene, nawe uzokugora azoba uwo nyene.
na wewe kikwazo chako ni huyu. Utakapokuwa unaenda popote pale,
Iyo uriko uragira ngo ukore ikintu, uwuzokugora ni uri mu nzu yawe.
kikwazo chako kiko nyumbani mwako. Inawezekana ni watoto wako, inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mke wako, lakini siku ya leo kama ni mume wako hajaokoka, wewe msamehe na umuombee.
Birashika ko ari abana bawe, birashika ko ari umugabo wawe, birashika ko ari umugore wawe, ariko uno munsi nimba umugabo wawe atarakizwa, wewe muharire kandi umusengere.
Kama ni mke wako hajaokoka, wewe msamehe na umuombee, ili mwakani uweze kumwona mkono wa Mungu.
Nimba umugore wawe atarakizwa, wewe muharire kandi umusengere, kugira ngo mu mwaka uza uzobone ikiganza c'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Tunaenda kwa haraka sana, tutasoma tena Isaya 43 mstari wa 25.
Turiko turanyarusa, ngira dusome kandi Yesaya 44 na 3 umurongo wa 5.
Neno linasema Mungu husamehe na akumbuki maovu yako tena.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana iraharira kandi ntiyibuka ibicumuro vyawe kandi.
Tusome Isaya 43
Dusome Yesaya 43 umurongo wa 25.
kwa mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema, mimi namu mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala Sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe baba yako wa kwanza alifanya dhambi, na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawaita unajisi wa wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laana na Israeli kuwa tukano. Amen.
Amen.
Amen. Huyo ni nani alikuwa akisema?
Ninde yavuze ivyo?
Huyo ni nani alikuwa akisema?
Uyo ninde yavuze ivyo?
Ni Mungu mwenyewe.
Ni Imana iyo ni Imana yonyene yavuze iti ndaguhariye, ndaguhariye,
Mwenyewe amesema, nikikusamehe, nikikusamehe, sitokumbuka uovu wako tena.
sinzokwibuka ivyo wacumuyeko. Kandi
Sasa kwa nini wewe na mimi tunakumbuka maovu ya watu?
kubera iki wewe nanje tuguma twibuka ibibi by'abantu? Igikomeye ni ugusengerana, ni ugusengerana, ni ukwifurizanya ibyiza, kwifurizanya ibyiza.
Ni kuombeana, kuombeana, kutakiana mema, kutakiana mema. Mimi namshukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu sana.
Jewe ndashimira Imana cyane, ndashimira Imana cyane.
Mungu alinipa moyo mkuu.
Imana yampaye umutima ukomeye, Imana yampaye umutima ukomeye, yampaye umutima wo guharira, yampaye umutima wo kwibagira.
Mungu alinipa moyo mkuu. Alinipa moyo wa kusamehe na alinipa moyo wa kusahau. Mimi unaweza kunikosea leo, ninaumia kama mwanadamu, lakini nikitoka hapo ninakusamehe, ninakusamehe, maana ninajua ahadi yangu na Mungu, ahadi yangu na Mungu.
Uno munsi urashobora kuncumurako, ariko nkababara nk'umwana w'umuntu, ariko maze kuhava nca ndaguharira, nca ndaguharira, kuko ndazi amasezerano yanjye n'Imana, amasezerano yanjye n'Imana, kuko naguhariye
Maana nisipokusamehe kuna vingi havitatimia ndani ya maisha yangu, kuna mengi hayatatokea ndani ya maisha yangu.
hari ibintu byinshi bitazotungana mu buzima bwanjye, hari ibintu byinshi bitazoba mu buzima bwanjye.
Ndio maana wewe ninakuomba siku ya leo, samehe, samehe.
Cyo gituma nawe ndagusabye kuri uno munsi, harira, harira.
Biblia inasema ya kwamba samehe 7 mara 70.
Ibi birivuga ngo harira indwi kugeza ndwi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamalizia Waebrania 8 mstari wa 12.
Turangiriza mu Baheburayo 8 ku murongo.
No, sorry. Isaya 1:8. Maana hiyo Waebrania 8:12 na hii 43 inasema sawa sawa. Isaya pale pale 1 mstari
Turaburiye Yesaya 1 ku murongo wa 18.
18.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Neno linasema huyu ni Mungu mwenyewe anasema, japokuwa hiki kitabu
Ijambo rivuga uyu ni Imana, ni Imana yavuze ati nubwo turiko turasoma byanditswe na Yesaya,
kiliandikwa na Isaya mwenyewe, lakini Mungu mwenyewe anasema haya sasa njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, japo dhambi zenu zitakuwa nyekundu, atazisafisha kuwa nyeupe kama theluji.
ariko ni ijambo ry'Imana. Ati ehe nimuze, nimuze twitature, Uhoraho nyene ngabavuze, nubwo ibyaha byanyu byoba byabaye bitukura, azovyeza bise na sheregi.
Mwisho namalizia nasema, asema Bwana.
Kumwisha avuga ngo Imana y'Uhoraho niwe wabivuze.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Yesu Mungu anasema haya sasa njooni tusemezane, njooni tuongee maneno ya Mungu, njooni tupeane upendo, njooni tusaidizane, njooni tuchukuliane mizigo, njooni tuombeane, asema Bwana, asema Bwana, japo dhambi zenu zitakuwa nyekundu, atazisafisha
Imana ivuga iti ati ehe rero nimuze twitature, nimuze tuganire amajambo y'Imana, nimuze duhane urukundo, nimuze dufashanywe, nimuze twikorerane imitwaro, nimuze dusengerane. Imana niko ivuze, Imana niko ivuze. Nubwo ibyaha byanyu byoba byera, nubwo byaba bitukura tukutuku, azovyeza vyere derere nka shelegi.
kama theluji, asema Bwana wa majeshi.
Niko Uhoraho nyene abavuze.
Usiogope kwa yale yanayokupata.
Ntutinye vyagushikiye, birashika yuko waciye mu bintu byinshi, nanje nyene hari byinshi naciyemo, naragwana, nari umusambanyi, ariko Imana yarankijije, Imana yarankijije, Imana yarankijije.
Inawezekana ulipitia mengi, hata mimi nilipitia mengi. Nilikuwa mgomvi, nilikuwa mzinzi, lakini Mungu aliniokoa, lakini Mungu aliniokoa, Mungu aliniponya. Yule Mungu aliyeniponya ndio atakuponya na wewe siku ya leo.
Iyo Mana yankijije gukiza nawe, niyo igukiza nawe.
Mungu atakuponya siku ya leo. Haijalishi unapitia mangapi, haijalishi unapitia magumu kiasi gani, Mungu atatengeneza njia pasipo na njia, atafanya njia pasipo na njia kwa mume wako, atafanya njia, atafanya njia.
Nubwo waba waraciye muri byinshi, nubwo waba waciye muri byinshi, waciye mu bihambaye bikomeye, Imana iraza kugukorera ahatari inzira, izogukorera inzira ahatari inzira. Imana izogukorera inzira, izogukorera inzira, izogukorera inzira.
Kama alimuokoa Sauli,
Kuko niba
Alikuwa akiitwa Sauli na akaitwa Paulo.
Yari yitwa Sawuli agahinduka kuba Pawulo.
Atatenda kwako, atatenda kwako.
Nawe wenyine azokora, nawe azobigukorera.
Hakuna dhambi isiyosamehewa, hakuna dhambi isiyosamehewa.
Nta cyaha na kimwe kidaharigwa, nta cyaha kidaharigwa.
Yesu yuko msalabani.
Yesu ari ku musaraba, Yesu araguharira.
Yesu anakusamehe dhambi siku ya leo.
Uno munsi Yesu arakora, Yesu agomba akore muri wewe.
Yesu anatenda kazi juu yako. Yesu anatembea ndani yako. Haleluya!
Haleluya!
Atasema na wewe kama aliniokoa mimi, aliniokoa mimi, nilikuwa mwenye dhambi, nilipitia mambo mengi, hata wewe atakuokoa.
Ariko avuga nawe, nimba jewe yarangije, nimba jewe yarangije, nari munyabyaha, naciye muri byinshi, nawe wenyine araza kugukiza.
Usiseme kwamba oh, mimi ni mzinzi, nilikuwa mzinzi, kwa Mungu hataniokoa.
Ntuvuge ngo jewe ndi umusambanyi, ngo jewe ndi umusambanyi, Imana ntishobora kumbabarira.
Hapa kila mmoja na historia yake.
Aha umwe wese arafise iswara yiwe.
Ukianza kuuliza wachungaji, kila mtu alikuwa na dhambi inayomfunga, lakini alipookoka dhambi ikasamehewa.
Ubajije abapasitori, kila umwe wese arafite icyaha cyamwizingiyemo, ariko amaze kwihana icyo cyaha cyarahinduwe, cyarababariwe.
Hata mimi nilipitia mambo mengi, nilikuwa mgomvi, nilikuwa mzinzi, lakini Yesu alinyoosha njia.
Nanjye nyine naciye muri byinshi, naragwana, nari umusambanyi, ariko Yesu yaragoroye Yesu yaragoroye
Yesu alinyoosha njia. Yesu alinyoosha njia. Yesu alitengeneza.
Yesu yarakoze, Yesu yarababariye.
Yesu alitengeneza. Yesu akikusamehe anakubadilisha jina.
Yesu aguhariye aca guhindurira izina.
Yesu alibadilisha jina Sauli akaitwa Paulo.
Yesu yahinduye izina Sawuli aba Paulo.
Alibadilisha jina Ibrahimu akaitwa Abrahamu.
Yahinduye izina Ibrahimu amwitwa Aburahamu.
Haleluya! Ina maana gani?
Nibisigura iki?
Amekutenganisha na ile dhambi, amekutenganisha na ile dhambi, amekufanya mpya, amekufanya mpya, amekufanya mpya.
Abagutandukanije n'icyaha, abagutandukanije n'icyaha, abaguhinduye, akugize mushasha, akugize mushasha, akugize mushasha.
Siku ya leo Mungu anakufanya upya, Mungu anakufanya upya.
Uno munsi rero Imana igomba iguhindure Imana igomba ikugire mushasha.
Niombe wote tusimame juu, niombe wote tusimame juu.
Sawa, mwese muhaguruke. Ndasabye mwese muhaguruke.
Mungu anakwenda kufanya upya.
Igomba igukore mushasha.
Yesu anakwenda kutengeneza.
Yesu agomba guhindure, Yesu agomba kugendere, agomba guhindure yakoze.
Yesu anakwenda kutembelea, anakwenda kusafisha. Ni kweli watu watabaki na vile vifunza funza, vinzinzi,
Nivyo abantu bazobandanya bibuka bijya byarenganye, isazi n'ibindi bizoguma bigukurikira, ariko
vinzinzi vitakufuatafuata, lakini Yesu